Kila mtoto ambaye anampenda Mungu, shukrani ni lazima na sio hiari. Ndio maana kila wakati omba moyo wa shukrani, maana ni lazima, ni kama moja ya keys ambazo tunazitumia kupokea kwenye ufalme wa Mungu, kama ilivyo key ya sadaka, ilivyo key ya kuomba, ilivyo key ya ibada, ilivyo key au keys nyingine zote, na shukrani ni moja ya key kubwa kwa kila mtoto anayempenda. Sasa kama hauna huu ufunguo au hii key, ni lazima kila siku uwe ni mtu wa kupoteza. Kama hauna huu ufunguo au hii key ya shukrani, ni lazima kila siku uwe ni mtu wa kulia, ni mtu wa kupoteza, ni mtu wa kuchelewa kujibiwa, ni mtu ambaye hata ukijibiwa baada ya muda utapoteza muujiza, maana utakuwa ni msahaulifu sana. Maana shukrani inatusaidia tusisahau. Kwa nini kila mwezi tunamshukuru Hema la Makimbilio? Tunataka tusisahau, kwa maana mwanadamu ameumbiwa kusahau. Mwanadamu leo ni kama nyani, anaweza akanyakua ndizi, ukafanya kitu, akafuta makalio, akanyakua, akakimbia, alafu ukatoa tena kichani kingine cha ndizi, akanyakua, akakimbia. Anasahau haraka mno. Na ugonjwa mkubwa wa mwanadamu ni usahaulifu. Anasahau alipotoka, anasahau alichotendewa, anasahau alichofanyiwa leo asubuhi, anasahau alichofanyiwa jana, anasahau, anasahau kabisa, anasahau kabisa, anasahau kabisa. Ndio maana kuna ambao umewasaidia wamesahau kabisa kabisa. Unamuuliza, wewe ukumbuke nilikusomesha? Ulinisomesha, kwani nilikuomba? Kasahau. Wewe ukumbuke jamani, nilikufanyia hichi na hichi. Ukishamsaidia mtu usimsakame, kasahau. Ukumbuke mimi ndo nilikufanya usiniambie, kasahau. Maana mwanadamu ana kawaida ya kusahau, na ugonjwa mkubwa wa mwanadamu ni kusahau. Na ugonjwa mkubwa na matatizo makubwa ya Mungu na mwanadamu ni kusahau. Ndio maana hutakiwi usahau, unatakiwa ukumbuke. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 28 anamwambia kumbuka, mkumbuke Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Mungu anamwambia Musa, waambie wakumbuke kwa sababu watasahau. Israeli walitolewa wakala mana jangwani wakasahau. Musa, turudishe tukale matango, na wakasahau Mungu aliwapa mana. Anashuka Musa anamkuta Haruni na wana wa Israeli ameshatengeneza sanamu. Kasahau. Kwa maana kati ya kitu unachotakiwa kukipiga vita ni usahaulifu. Unasahauje ulipotoka? Unasahauje waliokuvusha mahali? Unasahauje waliokutoa hapo ulipo, wakakutoa matongotongo, wakakuvusha barabara Arusha? Leo umekuja sasa, mimi nimejileta mwenyewe. Wewe kuna watu walikutoa matongotongo. Unasahauje wewe? Unasahauje Mungu wa hema la makimbilio aliyekuponya ugonjwa mkubwa, akakuyeyushia uvimbe, akakuondolea mateso nyumbani kwako, akaondoa wavuta bangi, akafanya mambo makubwa, akafungua vitu vikubwa kwenye nyumba yako. Leo unasema, kwani nabii ni yeye peke yake? Kama meno na kiboboo, nabii ni yeye peke yake. Nimesema siendi tena hema. Toa basi sadaka hizi. Sitoi. Unasahauje? Matendo makuu ya Mungu unayasahauje? Wakati ana ni mpole sana. Wakati anaingia, mamangu, mamangu nisaidie tu, mamangu kinitoa hapa, mamangu jamani, mamangu. Oh, ndo maana sitaki kusikilizaga hata ngonjera nyingi. Naomba Mungu wangu tu akutendee mwanangu, maana sitaki uniingizie vitu, maana baadaye utakuja kuniumiza. Wewe unasema leo mamangu jamani, mamangu, kesho ndo utageuka kusema mama gani, pakacha, oh no, hema la makimbilio nini? Wale wale ndo wanakuja wanasahau, wanaanza kunitukana. Madhabahu, madhabahu gani? Nabii, nabii gani? Bora bora panda wenyewe. Kimepanda kimeshuka. Ataniambia nini? Boya menya. Kwani ni yeye peke yake? Wewe. Lakini Mungu si alimtumia. Oh, haijalishi, haijalishi mama, haijalishi. Nachunguliaga watu wanaoongea huko majumbani mpaka nasema Mungu wangu usinionyeshe, maana wanasengenya, wanasengenya, wanasengenya. Maana mwanadamu ameumbiwa kusahau. Hebu sema mimi natoka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Natoka kwenye hali ya kujisahau katika Yesu. Nakataa kujisahau katika jina la Yesu.
Anamsahau Mungu ambaye amemtoa kwenye utumwa, anamsahau kabisa, anaacha na ibada, anafanya vitu vyake, hataki tena kusikia mambo ya kanisa, kisa tu kajenga, kisa tu kanunua kagari, kisa tu watoto wake sasa wanaenda vizuri, kisa tu mambo yake yanaenda vizuri, anasahau kabisa, kisa kaolewa, anasahau kabisa, anatupa jongo na mti wake, kisa tu kapata favor, kazi zimekuwa nyingi, anasahau kabisa kwamba alipatia kazi wapi. Wewe toa basi fungu la 10, kwani tunalazimishana? Usi alikupa hapa, fanya basi. Hamna, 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 hamna. Mungu alijua kabisa mwanadamu kasoro wewe ambaye uko hapa. Sema mimi ambaye ninasikia sitajisahau. Kwa hiyo ukijiona wewe unasema ni mtoto wa Mungu, alafu unakosa moyo wa shukrani, hauna tabia nzuri kwa baba yako. Nikakwambia juzi ni kama watoto wako jinsi walivyo. Wale wenye watoto wengi kama mimi, wawili, watatu, wanne, watano, wa sita. Mtoto ambaye anapendwa zaidi na wazazi kuliko mwenzake ni mtoto mwenye moyo wa shukrani. Mtoto ambaye hata kama wazazi hawatamuonyesha lakini watampenda zaidi, hata kama wataficha ficha, ni mtoto mwenye moyo wa shukrani. Mtoto ambaye anajua kusema asante kwa kila ambacho unampa, awe anapata awe hapati, anasema asante. Mtoto huyo wazazi watampenda sana kuliko mtoto ambaye hana moyo wa shukrani. Kwa hiyo shukrani ni tabia ya kila mtoto wa Mungu mzuri. Lazima mtoto huyo awe na shukrani kwa baba yake. Na shukrani ni lazima, maana ni moja ya keys za kutembea na Mungu katika ulimwengu huu wa walokole, wa waliookoka, au huu wa watoto wake. Kwa hiyo huwa ni lazima. Na wengi huwa wanafikiri ni kawaida, au wanafikiri ni hiari, au wanafikiri sio lazima, lakini shukrani ni lazima. Na kila anayesema si lazima, anayesema ni hiari, huwa kuna vitu anavipoteza, maana ni moja ya funguo kubwa ya kujibiwa maombi yako, ni moja ya funguo kubwa ya kuponywa mateso yako, ni moja ya funguo kubwa ya kuponywa hata magonjwa. Basi turudi hata ulimwengu wa mwili, hata magonjwa. Watu wengi leo wanateswa na magonjwa mabaya, wanateswa na mateso, wanateswa na maumivu ya mifupa, wanateswa na maumivu ya moyo, wanateswa na presha, wanateswa na visukari, wanateswa na magonjwa magumu magumu magumu. Lakini ukijaribu kwenda hata kwa dokta, anakuambia tu hivi, wewe moyo wako huwa unachangamka, nyoosha moyo, achilie hivyo vitu, hebu kaa flexible, hebu usiwaze sana. Yaani dokta anajaribu tu kukwambia kwamba hebu kuwa mtu wa kushukuru. Usipokuwa mtu wa kushukuru, ndio maana mifupa inauma, ndio maana pressure inakupata, ndio maana visukari vinakupata. Kwa hiyo ni tiba ya kiroho shukrani, lakini vile vile ni tiba ya kimwili. Maana usipokuwa mtu wa shukrani, moyo unajikunja. Na moyo ukijikunja, dawa ya moyo ni kuchangamka. Biblia inasema dawa ya moyo ni nini? Kuchangamka. Sasa unapopoteza moyo uliochangamka, magonjwa pia hayataisha kwako. Presha, visukari, kuhangaika, mishipa, mifupa, hivyo havitakosa kwako. Sasa mtu mwenye moyo wa shukrani, moyo wake wakati wote una furaha, hata magonjwa hayawezi kumpata, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya vitu gani hayawezi kumpata haraka haraka, kwa sababu siku zote moyo wake huchangamka, moyo wake huwa na amani, moyo wake huwa na utulivu. Lakini mtu pia mwenye moyo wa shukrani hujiepusha sana hata na mashambulizi ya nguvu za giza. Maana nguvu za giza wakati mwingine ili zikuingie au ili ziwaingie watu, zinawaingiaga watu sana ambao mioyo yao huwa imejikunja. Ndio maana shetani kumtumia mtu hawezagi kumtumia mtu ambaye saa zote ana amani, saa zote ana moyo wa shukrani. Hupenda kuwatumia watu ambao saa zote wamekaa wenyewe, saa zote wanalaumu, saa zote wananungunika, saa zote wanalaumu, oh, huyu angekuwa huyu singekaa hapa, saa zote wanalia, saa zote. Ndio maana unakuta wachawi wengi saa zote amekaa peke yake yuko Amekunja moyo, maana ni lazima akuhakikishe huna moyo wa shukrani, huna moyo wa kuchangamka, umekaa peke yako, una gubu, una hasira, una uchungu saa zote. Kwa hiyo ni rahisi kukuingia na kufanya kazi yake kuliko mwenye moyo wa shukrani. Hata nguvu za giza, mashetani huwa yanawachukia pia wenye moyo wa shukrani, wanawapenda wasiokuwa na moyo wa shukrani, kwa sababu utakapokosa moyo wa shukrani utalaumu watu badala ya kujilaumu wewe. Utakapokosa moyo wa shukrani utaacha kujikagua badala unatakiwa ujikague tabia zako. Unapokosa moyo wa shukrani utakuwa kila saa una manunguniko, una vilio, una uchungu moyoni, una hasira moyoni. Kwa hiyo ni rahisi hata pepo kukuingia na kukuvaa na kukutesa. Yesu asifiwe. Maana unaanza kusikia, mama, unajua nilimjuaje? Anaanza kujifungia chumbani, anakaa mwenyewe. Wewe unafikiri chumbani anafanya nini? Sitaki mtu, sitaki akae na mimi, hataki watu, kwa sababu saa zote anakuwa na manunguniko, na shetani naye anapenda huo mlango, ndo anautumia vizuri. Kwa hiyo unakuta hata nguvu za giza kuwataki watu ni ukosefu wa moyo wa shukrani. Asifiwe. Hata wachawi kukuataki, kukupiga magonjwa ni ukosefu wa nguvu wakati mwingine ya moyo wa shukrani. So shukrani ni la. Nikakwambia shukrani huambatana na dhabihu. Fungua Zaburi ya 50 mstari ule wa 23.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anaye itukuza.
Nitukuza.
Atoae dhabihu hapo hapo za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo shukrani zinakuelekeza au zinamsababisha Mungu aone kutukuzwa kwake. Kwa hiyo dhabihu za shukrani huleta kutukuzwa kwa Mungu. Ili Mungu aone unamtukuza, anahitaji dhabihu za shukrani. Na dhabihu sio sadaka. Dhabihu ni zaidi ya sadaka. Dhabihu ni kujitoa zaidi. Sadaka ni hii unayokuja nayo ya ibada. Nashukuru Mungu kwa najiunganisha na ibada, nashukuru najiunganisha na neno. 5,000, 10,000, hizo ndo sadaka. 20,000, hizo ndo sadaka. Lakini dhabihu ni kinachouma. Ukisikia alijidhabihu, ina maana alijitoa kweli kweli, ina maana aligusa mahali, ina maana alimsimamisha Mungu, alimtukuza Mungu. Anasema anayetoa dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza. Ukisikia aliotoa dhabihu sio aliotoa sadaka, ina maana alimuonyesha Mungu kumtukuza, ina maana hakutoa sadaka, alitoa zaidi ya. Sasa anasema atoae dhabihu ya shukrani zaidi ya sadaka, dhabihu ya kumshukuru Mungu, ndiye anayenitukuza, anayeniinua, na zaidi ya kuniinua ndiye anayenisimamisha, ananitukuza ili na mimi nimtukuze, anayenionyesha kwamba mimi Mungu ni Mungu wake, ndiye anayenidhihirisha kwa watu wake kwamba mimi Mungu ndio baba yake, ndiye anayenitukuza na kuambia watu hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu ambaye niko naye. Ndiye anayesema kwamba huyu si mtu mwingine amefanya, ni yeye amefanya. Ndiye anayesema kwamba huyu sio mtu mwingine ameniponya, ni yeye ndo ameniponya. Ndiye anayesema hata uhai nilionao pamoja na mengine hayajakamilika, ila Yesu amenipa uhai. Ni yeye anawalinda watoto wangu, ni yeye ananitunza familia yangu, ni yeye amemlinda mke wangu. Miaka kadhaa tumeanza maisha mpaka leo tupo hai. Ni yeye, watoto wangu wanaenda shule wanarudi salama. Ni yeye analinda familia yangu, ni yeye. Hata kama hayajajibiwa, Baba ninakushukuru, ninakutukuza, maana ni wewe. Wengine wanatoka asubuhi wanagongwa, wanatoa. Mimi natoka narudi jioni, mimi nasafiri nafika salama. Wengine wakisafiri wanafia njiani, lakini mimi Bwana nipo tu. Huyo anamtukuza. Umenifikisha hapa. Wengine walipita matatizo kama yangu lakini wakafa, lakini mimi napita magumu bado natoka salama. Wengine walipata lililonipata, leo wako makaburini.
Wamekufa kwa pressure, lakini mimi nimelipata kama hilo, lakini niko salama. Ni wewe. Onyesha kutukuza kwa kumwambia Bwana ni wewe. Leo wanaenda kwa Mungu kwa kushukuru na sadaka na sio dhabihu. Dhabihu za wao kushukuru kweli hakuna. Tukisema hapa tunacheza sifa za kumshukuru Mungu, anaondoka anasema nacheza nini, nacheza nini, wakati hajafanya so and so and so and so, nacheza nini? Yaani hajidhabihu. Yaani dhabihu tu za kucheza, za kumchezea Bwana, za kumwimbia, za kurukaruka mpaka jasho litoke. Anasema why najisumbua nini wakati so and so and so hajafanya, wakati so and so and so hajafanya, lakini akumbuki kwamba Mungu kampa uhai. So and so hajafanya, lakini akumbuki kwamba jirani alizika, yeye hajazika. So and so hajafanya, hakumbuki kwamba Mungu amemsaidia kiasi gani kwa mke wake, kwa watoto wake, kwa mume wake, kwa watoto wake. So and so hajafanya, hakumbuki hata yale yaliyejibiwa. Nikakwambia juzi, wanadamu wana kawaida ya kusahau, na kama kuna kitu natakiwa ukipige vita ni usahaulifu. Wanadamu wana kawaida ya kusahau. Hata mtu hata kujidhabihu mwili wake kumchezea Mungu. Nimekwambia dhabihu sio sadaka, ni zaidi ya sadaka. Kuruka mbele za Bwana, kusema asante baba yangu, umetenda ni wewe, acha nitoe jasho, acha niruke wakujue ni wewe, acha niseme. Afanye. Anasema Mungu hajajibu so and so and so. Nimefika mwezi wa 7 nilimuomba anipe mchumba, mchumba mwenyewe simuoni. Sioni hata anayetokea wapi. Mwezi wa 7 nilimwambia Mungu anipe gari, hata gari sijalipata. Shukrani inaambatana na dhabihu. Inaambatana na dhabihu ya pesa yako. Mwambie mwenzako pesa yako. Baba ninakushukuru, nimeolewa. Ameandaa sherehe la milioni 50. Kanisani anakuja na 100,000. Baba ninakushukuru, nimejenga nyumba. Nyumba ina thamani ya milioni 100. Anaenda kumshukuru Mungu na 10,000, 20,000, laki kwenye bahasha. Baba ninakushukuru, umenipa so and so, umenipa kiwanja. Kiwanja kina thamani ya mamilioni ya pesa. Anakuja kanisani na 2,000, na 5,000, na 10,000 na laki. Ninakushukuru, umenipa mchumba. Anakuja kanisani na 10,000 kwenye bahasha. Ninasema asante Bwana. Tena analia machozi, ninakushukuru. Muda mchumba anapeperuka. Baada ya nyumba alojenga hapakaliki ndani. Baada ya muda kile ambacho Mungu amempa kinayeyuka. Baada ya muda uponyaji ambao alitakiwa atumie mamilioni ya pesa hajafanyia dhabihu. Alitakiwa aende India, alitakiwa aende wapi, alitakiwa aende huko duniani akatibiwe, lakini amekuja uvimbe umekaushwa, umepona. Baba ninakushukuru na 10,000 kwenye bahasha. Baba ninakushukuru na laki kwenye bahasha. Baba, yani hatoi dhabihu, anampa Mungu tu sadaka. Baada ya muda ugonjwa umerudi pale pale. Roho anajua. Umwambia shetani anatumia nini? Biblia. Sema anaenda kinyume chake. Lakini shetani anajua scripture, anajua neno. Ndio maana usitishike sana na ambao wana maandiko mengi. Nakwambia unajua Zaburi 23 anaweza kukutajia scripture zote. Ukasema hana pepo, huyu anajua neno la Mungu. Wewe hakuna mtu anayejua neno la Mungu na Biblia inavyosema kama shetani. Hakuna. Yule amekaa na Mungu hapa na hapa. Shitaki, maana naye anajua atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Mwenye kawaida ya kuleta dhabihu ya kushukuru kwa ajili ya watoto, ya kushukuru kwa ajili ya mume, ya kushukuru kwa ajili ya kazi, ya kushukuru kwa ajili ya familia, ya kushukuru kwa mama yake, ya kushukuru kwa baba yake, ya kushukuru kwa kile Mungu alichompa, hata kama ni kidogo, anakitolea dhabihu. Anajua dhabihu sio sadaka. Anajua huyo mtu anamtukuza Mungu. Na anapomtukuza Mungu, automatically Mungu naye anamtukuza. Anasema mkiniinua juu nami nitawavuta wengi kuja kwangu. Kwa hiyo kanuni ya Mungu, mtukuze akutukuze. Sio akutukuze na wewe umtukuze. Kanuni ya Mungu ni tukuze nikutukuze. Watu leo wanasubiri watukuzwe ndio wamtukuze Mungu.
Kanuni ya Mungu, mtukuze kwanza ili na yeye akutukuze.